Lakini nilikuwa nateta hapa na Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, mimi na wewe tutaongea kwa pamoja. Japokuwa umeshaongea, mimi na wewe tutaendelea kuongea. Washa tu maiki yako hapa. Wala usio na wasiwasi. Mheshimiwa Diwani, niambie ujenzi wa zahanati kijiji, tunaomba mifuko 100 ya simenti ili tuanze kazi ya kufyatua tofali. Diwani, unasemaje?
Mheshimiwa Mbunge, kabla hawajafika kwako, mimi ni mwenyekiti wa ODC ndani ya kata ya Ruaruke. ODC yangu inajumlisha vijiji vitano, akiwa Mwanampogo na vijiji vingine. Mimi ndo nakuwa mwenyekiti, lakini napenda sana kuwaalika wenye viti wa vitongoji wote 21. Kwa kila aliyekuwa anaibua jambo alilete mbele ya ODC. Lakini tulipofikia tumefanya ODC, tulikubaliana na jambo hilo nililiibua mimi, tuanzishe zahanati Ruaruke B. Walinielekeza wajumbe niliokuwa nao, wengine nawaona, mjumbe wangu huyu, mwenyekiti wa kitongoji yule, kuna mwingine alimchawi, tulikuwepo siku hiyo, tukakubaliana. Hoja niliibua mimi mwenyewe, tuanzishe zahanati Ruaruke B. Eneo wapi tutapata? Wakasema eneo lipo, eneo linaangaliana na Saduni Mpogo. Hapa kwa Saduni kuna eneo mbele yake. Nikamwambia nendeni mkakae na serikali yenu ya kijiji, mukubaliane, muniletee mrejesho, eneo hilo tufanye hatua ya usafishaji. Tukishasafisha mimi nitaleta mchanga tilipu 20 kwa pesa yangu. Baada ya hapo tutaendelea kufanya harambee ili tuanze kuinua msingi. Tukishainua msingi tutapiga jamvi, tutamwalika mgeni yoyote, hata mheshimiwa mbunge atakuja kutusaidia kwa hili.
Sawa Mheshimiwa Diwani, tumeshafikia hiyo hatua?
Hajarudi kwangu kuleta mrejesho, yakaendelea maneno ya namanama, si kweli, wengine wanasema kweli.
Ndio.
Hayo ndio yaliyoendelea.
Sawa.
Diwani hajasema hivyo, sasa nasema mbele ya zaa.
Ndugu wananchi, niwaombe ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na ushirikiano. Mheshimiwa Diwani, mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, hatua kama ndio hii mlizokuwa mmezifikia, na mbunge atakapokuwa anakuja eneo kama hili katika vijiji au katika kata, mimi mtu ninayemtegemea ni diwani, kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti wa maendeleo ya kata katika eneo husika. Kwa hiyo kama hayo ndiyo makubaliano, niwaombeni sana kwa heshima na taadhima, fanyeni hilo mtakaloweza kulifanya, na hii mifuko 100 mliokuwa mmeiomba mimi nitawapa baada tu ya hili mliokuwa mmekubaliana kuwa mmelifanya na haya maelekezo aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa Diwani. Ujenzi wa shule shikizi katika kitongoji cha Nyamindi Makoge. Mheshimiwa Diwani, hebu naomba uniambie kwenye hili.
Mheshimiwa Mbunge, kwanza mimi niwapongeze sana wananchi wanaoishi ndani ya kitongoji cha Makoge. Jambo hili ni jambo la muda mrefu na jambo hili tumeliweka kuwa ni jambo la kimkakati katika maendeleo katika kitongoji cha Makoge. Shule shikizi, mimi nilialikwa kama mheshimiwa diwani. Nimefika pale na nimeona kwamba wameshapiga foundation kama ya tofali 2 ama 3. Siku nilienda pale na mvua inanyesha, mheshimiwa mbunge, lakini niliwaelekeza tuvute subira, nizungumze na engineer kutoka wilaya, maana jambo hili tumeanza wenyewe kienyeji, na majengo ya serikali hayajengwi tu kama unavyofikiria wewe, yana taratibu zake. Kwa hiyo nilipotoka hapo niliwasiliana na engineer Mponda, tumekubaliana wakati wowote atakuja huku. Ila Jumatano iliyopita nilifika ofisini kwa Mponda, nilimwambia niko tayari, kama unaweza ukapata gari diesel lita 20 60,000 nitatoa mimi, weka mafuta tuondoke, la sivyo panda gari yangu. Akasema nataka nipande gari ya ofisi. Nafasi yako lini? Kama huwezi kumwingia mkurugenzi kumuomba ili ukakague lile eneo na utupe mwongozo katika lile eneo. Sasa Mponda uniambie nimfuate mkurugenzi. Akaniambia basi ninapokuwa na nafasi nitakuambia. Hata jana amenipigia simu, nimemwambia nafasi unayo wewe, kama hujaniona mimi watu wa Makoge wapo, lakini ni kweli tunahitaji shule shikizi.
Kwenye vitongoji vile vile tunakwenda kupeleka umeme, na hili Mheshimiwa Diwani umelichukua.
Nitaongea na meneja wetu wa TANESCO ili aweze kuniambia katika ule mpango wa umeme jazilizi kama baadhi ya maeneo katika Ruaruke B yapo, na kama yatakuwepo nitakufahamisha kwa njia ya simu. Kinyume na hapo nitambana meneja yule ili sasa tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza kwenda kuongezewa hivyo vitongoji na sisi tuweze kunufaika. Lakini kuna changamoto ya walimu wa shule ya msingi kwenye eneo hili, naomba nilichukue. Mheshimiwa Diwani, mimi na wewe tutashirikiana, tutaenda kuongea na mkurugenzi aweze kuangalia jinsi ya kuweza kufanya msawazo wa walimu na tuweze kupatiwa walimu waweze kuja kuwasaidia watoto wetu. Baba zangu na mama zangu, swala hili la walimu ni swala pana zaidi. Tumelizungumza kwa kirefu sana wakati tukiwa tuko bungeni, na hoja kubwa ni kwamba baadhi ya shule zinakuwa hazina walimu, lakini shida inayokuwa inapatikana ni changamoto ya kibajeti. Maana yake ili uweze kupata walimu lazima utangaze uajiri, na Mheshimiwa Rais ameweza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya walimu tayari wameshaanza kuajiriwa, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti sio wengi ambao wanaweza wakaja wakakidhi mahitaji katika shule zote zilizopo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kila mwaka Mheshimiwa Rais anachokifanya anatoa ajira kidogo kidogo kuajiri. Kwa hiyo kikubwa zaidi tutazungumza na mkurugenzi mtendaji ili aweze kuona ni jinsi gani aweze kuweka msawazo wa walimu waliopo ndani ya halmashauri ya wilaya yetu ya Kibiti, kama itawezekana na sisi tuweze kupata walimu japo mmoja ama wawili waweze kuja kutusaidia. Uchakavu wa majengo katika nyumba zetu za walimu, naomba nilichukue hili, naomba nilichukue, naomba nilichukue, naomba mniachie. Uchakavu wa madarasa nalo vile vile naomba nilichukue. Nasema hivyo kwa sababu kubwa moja. Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika kuweza kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu inayohusiana na masuala mazima ya mambo ya elimu. Kwa kufanya hivyo, sisi tulishawahi kupokea fedha shilingi milioni 180. Fedha hizo zimekwenda kutumika katika kuweza kuboresha madarasa katika kata nyingine. Hapa kata ya Ruaruke bado, lakini ndio maana nikasema naomba nilichukue. Niliwaambia hivi hivi watu wa Kirura Tambwe, lakini hatimaye tukaenda kupambana tukapata fedha na tumejenga pale madarasa. Naomba mniamini kwenye hili, nalichukua na nataka niwaahidi na kwenda kulifanyia kazi. Swala la barabara ametoka kuliongea Mheshimiwa Diwani, lakini na mimi nitalifuatilia kwa karibu ili tuweze kuona ni jinsi gani sasa tunakwenda kutatua hizi kero kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Mbunge, samahani Mheshimiwa Mbunge,
Ndio. Karibu.
swala la maji limenigonga hapa. Maana kunigonga hapa, kuna kitongoji kimoja kinaitwa Sangweni. Sangweni, Mheshimiwa Mbunge, maji ni shida. Wale ndugu zetu ambao waliowaleta wagaini ambao kuja kuchimba visima hapa kata ya Ruaruke na kata zingine, walikwenda Sangweni, walichimba kisima mara mbili. Nilikwenda sehemu ya kwanza wanaochimba kisima walisema watachimba mita 40. Nikamwambia hapa kwa mita 40 hayatatoka maji. Chimbeni mita 130. Kama mnataka niwapeni maji ya kunywa hata 500,000 ngapi nitawapeni. Jibu lake walisema hatutaki hela. Hawajachukua hata senti 10 yangu. Kila nilipowatongoza imeshindikana. Lakini walipochimba maji hakuna, wakaenda chini wakachimba kisima kwa mzee Marikia, maji hakuna. Sasa hivi kuna tenki ambalo linaleta mabomba hapa Ruaruke B, tenki liko kule mwanzoni. Maji waliamua kuplani kwamba watoe maji hapa kwa kutumia tenki lile kupeleka Sangweni, imeshindikana, imeishia kwenye mlima tu. Sasa niliongea na injinia Wambura, huyu injinia mpya aliyekuja, tutengeneze tenki la lita 5,000 tupate booster pump ili iweze kuchukua yale maji kupeleka kule Sangweni. Kwa hiyo leo ukisema kwamba Mheshimiwa Mbunge ukijibu kwamba utalifanyia kazi, nami nikusisitize, wenyewe nasema na kazia, tulifanyie kazi zaidi. Tutakapokwama kununua pampu tutakueleza ili maji yaende Sangweni.
Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mimi niseme tu kwamba ondoa shaka kwenye hili. Tutalifanyia kazi kama tulivyoweza kuyafanyia kazi masuala mengine. Baba zangu na mama zangu, katika kero nyingine ambayo wakati nakuja nimenong'onezwa ilikuwa ni kero inahusiana na mambo ya TASAF. Niwaombe, najua kwamba wazazi wetu wengine hawapo katika huu mpango, lakini tatizo inakuwa ni sisi wenyewe miongoni mwetu. Mama yangu Nyamaundu yeye aliwekwa kwenye mpango wa TASAF pale Dar es Salaam. Mama ana miaka kama 80 hivi. Amekaa pale, kazi yake Anauza genge. Manake alikuwa anapika vitumbua, alinifundisha na mimi kupika, na mimi ndo nilikuwa muuzaji mzuri wa vitumbua. Sasa umri umeshasogea na hivyo vitumbua ndio vilivyonipeleka mimi shule. Sasa walipomfuata mama akajiandikisha. Alivyojiandikisha kilichokuwa kimetokea, kapokea pokea fedha. Kuna siku kanipigia simu nikiwa niko Dodoma. Ananiambia, baba, nina shida, nadaiwa hela. Hela ya nini? Ya TASAF. Imekuwaje? Anasema bwana, wamekuja wameniambia mie sio katika kaya maskini. Wameniambia mwanangu mbunge. Nikamwambia sawa mama. Shida inayokuwa inapatikana huku kwetu, baada ya wazazi wetu tulikuwa tumekaa kwenye hivi vikao, wakaonekana kwamba wao wanastahili kupewa hizo fedha. Kinachojitokeza sasa ni kitu kimoja. Mtu mtoto wake akiwa yuko Dar es Salaam, siku wamekuja kumtembelea, wanatoka anasema bwana yule sio maskini, mwanae yuko Dar es Salaam. Sasa hapo ndio shida inakoanzia. Na wakati mwingine sisi ni vijana, anaweza akaja mtu na gari, kumbe ameazima, anasema mwanae yuko Dar es Salaam tena na motokaa, basi ndio unatolewa. Sasa naomba tupendane sisi miongoni mwetu, ili tuweze kuona tunakwenda kunufaika na hii keki ya taifa. Baba zangu na mama zangu, nimesema nije niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Tumepitisha bajeti yetu takriban shilingi trilioni 49. Katika fedha hizo Mheshimiwa Rais amenipa salamu. Maana wakati tunamaliza bunge alituita wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Akatuambia nendeni mkawape salamu wananchi. Fedha zilizokuwa zimetolewa zinakwenda kugusa katika maeneo yote katika sekta za mambo ya kijamii, ikiwemo elimu, ikiwemo afya, ikiwemo maji, ikiwemo barabara, ikiwemo vile vile na masuala mazima haya ya mambo ya umeme. Kwa hiyo niwaombe sana, tukae mkao wa kula, tutegemee mazuri yanayokuja kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, mimi mwaka jana nilisoma utekelezaji wa ilani wa CCM pale Kibiti mjini. Niliwaalika mabalozi wote, wenye vitu wa vijiji na baadhi ya wajumbe wengine wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi hamkupata bahati. Moja ya kazi kubwa sana ya chama cha siasa ni kuweza kushika dola. Hiyo ndio kazi ya chama cha siasa. Niwaombe, tunakwenda sasa hivi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawahitaji hao wenye vitu wa vijiji, tunawahitaji wenye vitu wetu wa vitongoji, wote watokane na Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie machache ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kutufanyia sisi watu wa jimbo la Kibiti. Kwa wakati mmoja Mheshimiwa Rais mpaka kufikia tarehe 30 ya mwaka jana mwezi wa 6, fedha za miradi ya maendeleo ambazo tulipewa sisi watu wa jimbo la Kibiti ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki tano na elfu sitini mia tisa ishirini na nne nukta nne tatu. Fedha hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta ya afya tulipewa bilioni 4.1, kwenye swala la maji tulipewa bilioni 8.2, katika swala zima la mambo ya elimu tulipewa bilioni 8.1, lakini kama hivyo haitoshi, katika swala zima la mambo ya miundombinu ya barabara tulipewa bilioni 10.1 na milioni 637 tulipewa katika swala zima la mambo ya nishati. Niwaombe, hizi fedha ni nyingi. Diwani ametoka kuzungumza kwenye sekta ya maji kwenu, umekwenda mradi wa maji pale Kilula Tambo, ametoka kusema hapa shilingi milioni 504. Lakini ujirani zenu hapa Mtunda walipewa mradi wa maji shilingi milioni 790. Pale Kikali kuna mradi wa maji shilingi milioni 529. Lakini kama hivyo haitoshi, kule Mjawa ulipelekwa mradi wa maji milioni 503, lakini mradi mwingine pale Mjawa milioni 472. Kwenye kata ya Mtawanya ulipelekwa mradi wa maji shilingi milioni 730, lakini pale katika kata ya Maege umepelekwa mradi wa maji ambao tuliuzindua na Mwenge wa Uhuru Kitaifa shilingi milioni 383. Hizo ni fedha nyingi sana, na fedha hizi amezileta Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Baba zangu na mama zangu wote kwa ujumla wetu, hatuna budi tunapokaa katika sala zetu, tunapokaa katika maombi yetu, tuendeleeni sana kumwombea dua mama huyu. Anafanya kazi ngumu kweli kweli. Mheshimiwa Rais wakati tunamtwisha mzigo wa yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa amekutana na mambo mengi sana alivyoingia ofisini. Moja ya mambo aliyokuwa amekutana nayo, alikutana na miradi mikubwa mikubwa ya mkakati, ikiwemo lile bwawa la Mwalimu Nyerere, ikiwemo ununuzi wa ndege, ukiwemo ujenzi wa SGR. Lakini nataka niwaambie, mama huyu ni mpambanaji. Tayari bwawa la Mwalimu Nyerere limeshakamilika, ndege kaendelea kuzinunua, ujenzi wa SGR tayari Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro tayari, Morogoro Dodoma kwenda Makutopora ujenzi umekamilika, na sasa hivi tunaenda kuelekea maeneo ya Tabora. Hizo ndio kazi ambazo Mheshimiwa Rais alikutana nazo. Kwa hiyo mimi niwaombe sisi kwa umoja wetu tuendeleeni kumwombea dua Mheshimiwa Rais, kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Na kwa kufanya hivyo tunayazungumza haya ili wananchi muweze kuyafahamu kwa nini tunataka muende kukichagua Chama cha Mapinduzi. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana wananchi? Tunayazungumza haya ili iwe chachu kwenu nyinyi katika uchaguzi tunakwenda nao mwaka 2024, twendeni tukawachague viongozi wetu hawa waliopo madarakani. Lakini nataka niwaambie katika sekta nzima ya mambo ya elimu, Mheshimiwa Rais ameyafanya makubwa. Kwa wakati mmoja kwenye historia ya jimbo la Kibiti, kwa mara ya kwanza tuliweza kupata fedha takriban shilingi bilioni 1 milioni 420. Tulijenga madarasa 91. Hizi ni fedha nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Rais alitupa fedha katika kuweza kufanya ujenzi wa shule za sekondari. Yote hayo yamefanyika katika kuweza kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kibiti wanakwenda kunufaika na keki ya taifa ambayo wote kwa namna moja ni haki yetu kuweza kuipata. Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe sana, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Wakati nakuja huku